KTN News, Dar es Salaam.
Na majengo yanapobomolewa kwenye maeneo ya mito mijini, vyanzo vya maji pia vimo hatarini. Mojawapo ni chemichemi au bongi la Ondiri karibu na mji wa Kikuyu. Inasemekana kuwa mojawapo ya vyanzo vya mto Nairobi, lakini anavyoangazia Mark Namaswa, shughuli za ukulima na miundo misingi zinaangamiza sio tu wanyamapori kama ndege, lakini zatishia usoni wa maji humu jijini.
Unapoelekea jijini Nairobi kutoka mji wa Kikuyu, kaunti ya Kiambu, kwenye njia ya Southern Bypass ndipo ilipo bogi au chemichemi ya Ondiri. Ondiri.
Not a swamp in the real sense, it is a quaking bog, because you can see even when you jump up and down, it quakes. In fact, the word Ondiri is a corruption of the English word old lake.
Wanamazingira wanasimulia siku za jadi za bogi hili lilikuwa linavutia wengi.
In 1998, I came here with friends of mine from Nature Kenya, and within one afternoon, we recorded 23 species of birds. In 2004, Dr. Thuita Thenya and Jane Macharia from the National Museum's Wetlands Department came and conducted a baseline study of this swamp, and within one morning, they were able to record 41 species of birds.
Lakini sasa hali ni tofauti. Ekari 75 za chemichemi zimesalia ekari 50 tu, ukulima ukisheheni hadi majini.
Some of those insecticides flow up to the swamp.
You can't even pump direct this one to the community. We have to do a lot of treatment.
Je, umuhimu wa eneo hili ni upi?
It's a critical habitat for birds, especially migratory birds, like the grey crested cranes. And it's important to protect it so that we can have these animals also protected.
We are very keen on conserving it so that the water supply in the surrounding areas and particularly into the city of Nairobi is not disrupted.
Mamlaka ya maji inasema iliweka vikingi, lakini watu bado wanavuka mipaka. Chifu akisema upanzi wa miti hapa pia ulihujumiwa na wakataji miti.
It's very rare to know who did it, because even when you come to the owner of that particular land, he will tell you he don't know even when it was cut.
Barabara ya Southern Bypass pia imelaumiwa kwa uchafuzi wa mazingira, ikisemekana kuelekeza maji taka kutoka kwenye miji kama ya Kikuyu na viunga vyake, maji yote taka yakielekezwa katika eneo hili la chemichemi ya Ondiri.
At the end of the day, we want that particular wetland gazetted, because once it's gazetted, then it's going to receive a lot of attention in terms of its protection.
Tunapoondoka eneo hilo, wanaolima na kunyunyizia mimea maji eneo la chemichemi wanaendelea. Naye mkulima huyu ambaye ni mvamizi akidai anajua haki zake.
It is receding, it is disappearing, and if urgent action is not taken, that means it is in danger of disappearing.
So it's a time bomb, but we must actually do something before it bursts.
Mark Namaswa, KTN News.